Nayo kabisa habari ya jamaa, hakuna mtu alipiga simu wala sikupi message mimi. Kwa hivi, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi awali dukhulihi baitihi, akiingia ndani ya nyumba yake, asema kwanza alikuwa akipiga mswaki, walaalla dhalika litandhifi asnanihi, hilo lilikuwa likifanyika kwa sababu Mtume asafishe meno yake, inda istiqbali ahlihi bilqubulati alhara, kwa sababu ya kumpokea mke wake ambaye watapigana kisi za moto sana. Miaka 4 5 kulikuwa na competition ile ya kisses, aliyeshinda amepiga 2 hours mfululizo. Kwa nini hakuchukua nafasi hii Muislamu? Tunkaa hapa Nairobi, oh tena mashallah, bahati nzuri musician wengi Nairobi ni Waislamu. Kwa nini kusitokea anayeshinda kiss akawa mtu amempiga mke wake ikatoka katika record? Mwanaisha kwambia Mtume si kisi tu za ile kizee, kisi hara moto deep zile ki. Hii ndiyo bedroom ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwambieni mashehe, chukueni hizi message wapelekeni mashehe, wachemshe mitaa, kwa sababu majumba yameharibika, nikaha zachefuka, vijana hawaelewi habari hizi kwamba ni haki, kwamba ni dini. Imekuwa watu wafanya kisirisiri. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika habari nyingine kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam romances zake si kwamba tu yuwamuingilia tu mke wake, hata fi athnai lhaidh, hata kama mke wake yuko katika periods. Mashekhe, shekhe ashika mke akiwa na periods kweli, naye si tohara, si tohara huyo. Hivi ataka atoke ndani ya nyumba kabisa ende kwao kwa sababu ana period. Msikize Mtume sallallahu alayhi wasallam, warada an azwaji nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamezungumza wake wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annahu alayhi salatu wassalam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha arada min alhaidhi shay'an, akitaka kuromance na mke wake mwenye hedhi, akitaka kucheza na mke wake mwenye hedhi, alqa ala farjiha shay'an, ni kumwambia katika hapa mtaani penye matata hapa, weka kitu, weka pads. Na sasa hivi mambo ni mazuri sana, weka pads. Ikawekwa pads pale, thumma sanaa ma arada, kisha Mtume akafanya alitakalo. Ndio sababu katika wiki iliyopita nilipoulizwa hapa kwamba mmoja ameniuliza kwamba shekhe, mtajuaje mke wangu yuko katika hedhi au ashakuwa tohara ndio nimwingilie? Ni uzembe kwamba we huna hisabu ya kuwa mke wako yuwatakata lini, kwa sababu si lazima wewe romance na mke wako akiwa tu yuko tohara. Katika siku za hedhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Mwana Aisha, nifinikie hapa tu, huku kulikobakia kuna nisaukum harthul lakum, kuna vitakataka chungu nzima vya ngoja mikono yako. Nimeambiwa mimi habari ya nikaha ya kabila moja la tena bahati mbaya la Kiislamu, sijui sasa watu wako maskuli kama wakalinayo mambo haya, lakini hata siku ya bwana harusi akitaka kuingia, bwana harusi yuwapelekwa ndani, bibi yuwavishwa suruali, kisha kipasuliwe kile kijitaa tu, kipasuliwe kile kijitaa, angiengie kimatata matata, atoke, kuisha. Hakuna kitu aruhusiwa kukishika, kila kitu ni si tohara, najisi, sijui kufanyaje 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 kufanyaje. Sasa bwana yule akipambana na Channel O ndio ukamuona, ndio yule shekhe niliwaambia, ufike nyumbani ampambana na Channel O utafikiri yuangalia Maka, jicho halitoki pale, kwa sababu vikwazo vya kipumbavu katika maisha vimemdhulumu sana. Hawa watu wengi wanaopotea potea ni kwamba mafunzo mengi haya, haswa watoto wa kike, hawafundishwi kisawasawa, na watoto wa kiume hawana watu wa kuwafundisha kisawasawa. Sisi huku nyuma tutokako, angalau ilikuwa ukiwa umekaribia kuoa, kuna wajomba zako, kuna maami zako wa kukaa kukulekeza lekeza angalau, lakini wengi katika ma society za Kiislamu hasa huku kwetu, ilmu hii imekosa viongozi kabisa. Kana yakulu alayhi salatu wassalam, na Mtume akatoa uongozi wake kwa vijana au kwa wenye waume, akamwambia isna'u kulla shay'in illa nikah. Kwa mwanamke mwenye periods Kiislamu, isna'u kulla shay'in, utakalo katika mwili wake fanya, illa nikah, isipokuwa tu kumwingilia. Lolote unalolisikia mwili wako, Mwenyezi Mungu wasema hunna libasul lakum wa antum libasul la, wao ni nguo zenu na nyinyi ni nguo zao. Kwa hivyo mwili wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume waliooana ni kitu kimoja. Nipe kidogo tumalize hadithi mbili sha. Kwa hivi nakimbilia kwamba darasa tusigawanye mara mbili ni, lakini naona shekhe yuani anaambia kwamba nimemaliza time. Kwa hivi na maswali ni mengi, kwa hivi ikuwa itabakia mwiko hii, itabakia pande hii, hii story hii darasa, atajua yeye la kuambia. Tutasikizana vizuri. Qalat Aisha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa romance zake bedroom ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakumgoja tu mke wake bedroom. Qalat Aisha, mwana Aisha yuwatupa habari za ndani za bedroom, ufungua nao yeye. Kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi fi ina'in wahid, bathroom, mimi na Mtume tulikuwa tukioga katika chombo kimoja. Bathroom, mwana Aisha na Mtume wakioga katika chumba kimoja. Mtume atupa atmosphere iliyokuweko huko chooni, huko bathroom. Sasa hakunyamaza tu kusema hivyo. Takhtalifu aidina alaihi, kile chombo mkono wangu wake wangia ndani ya maji kuteka, na mimi naingiza mkono wangu kuteka. Tusikizana vizuri. Fayubadiruni hata aqula da da ali ya Rasulullah. Mara nyingine Mtume kwa sababu alikuwa na nguvu, alikuwa na afya, Mtume alikuwa kama mashehe hivi alivyo. Mtume alikuwa smart. Akawa yuanishinda kwa kuchukua maji Mtume, nikimwambia ya Rasulullah niachie maji. Wa qalat wa huma junubani, na wakati huo si josho la kwenda Ijumaa, junubani wanajanaba, Mtume na mkewe waoga romansi zao, banchukuana tangu bedroom mpaka bathroom. Tusikizana vizuri. Mtume sallallahu alayhi amwambia mwana Aisha, usiwe na wasiwasi Aisha. Aliingia Aisha siku moja kichwa cha muuma mgonjwa na Aisha hivi. Usiwe na wasiwasi mwana Aisha, lau wafa mke wangu nitakuosha mwenyewe, nikukafini mwenyewe, yani sijui niseme kwamba hizi ni romance mpaka kwa maiti. Nafurahi sana, nimeadmire sana juzi juzi kusikia kijana wetu mmoja katika vijana ambaye ameoa hivi karibuni, katika waliowahi kuattend hizi darasa, zimemkola kwa kweli. Napata habari ki namna zilivyonifikia. Hafai mtu kutoa siri za bedroom yake, lakini ndio zimetufikia. Kijana huyu mke wake alifiliwa kwao, mke wake alifiliwa sijui na mshangazi yake na whatever, akafuatana na mke wake wakenda zao kuzikani, wakazika, wakesha. Mke wake banza kuwa wana wamezoeana zoeana, wasikizana sana, mwenyewe jaribu jaribu, mke wake atakamfuata, hapana, huyu ni shangazi, huyu ni hivi, wewe watu watakaa hapa siku tatu, chukua senti hizi, kaa hapa siku tatu, wacha mimi nikimbie kazini, wacha mimi nikimbie mjini, wewe kaa hapa, baada ya siku tatu ukimaliza utakuja zako. Akaja kijana nyumbani, kuja nyumba ikamtia dhiki, kiza, ona hivi taa za ng'ara haoni, kila amemkosa mke wake sana, amemiss sana. Sio wale kina Mimi ndakomadha. Utarudi lini? Jioni. Ah, kwa nini waje haraka? Madha si ataona vibaya, uje lini? Fanya mpaka next week. Hapana. Basi mke wake akawa ajua atakuja siku gani. Akatoka kazini, akaenda akampokea wife. Akaenda akampokea mke wake. Wakaja zao amechoka mtoto wa kike sana. Kafika nyumbani. Akifika nyumbani, mtoto wasiwasi, akiangalia nyumba yake ilivyo, nino vyombo hivi, ambia no, don't touch them. Please, wewe watoka safari. Kwanza mimi ninaweka nadhiri ukija nikuoshe kwa mkono wangu. Ha? Yes, mpaka nikuoshe. Akamchukua mke wake, akamwekea maji, akampeleka bathroom, akamsafisha mke wake. Akamuosha mke wake maridadi, akachukua towel akamfuta mke wake. Mke wake atakapokuambia usitoke, akambeba mke wake mpaka bedroom akamweka. Haya, wataka nguo gani? Akamchagulia nguo akampa mke wake. Haya, sasa mgeni wewe umekuja, njaa za tuma, mimi kupika sijui, lakini mimi nakumbuka siku moja mke wangu ulinipikia mayai kwa namna fulani fulani, sikukuona ulivyofanya, lakini ulipika vizuri sana. Nataka mimi leo kukupikia yale mayai. Basi niache nikapika. Mwambia no, usiende kupika, tende ukanionyeshe. Maanake hakujifanya mwanamume pengine kumtia wasiwasi mke wangu, sija kaa yofanya hiyo, unakuta mimi ni mchafu au unakuta mimi sijui kupika, huyu ataka kuni. Akamwambia hapana, mimi sijui, twende ukanionyeshe. Haya, twende. Akamchukulia kiti akamwekea mke wake jikoni, haya, mfanyeje mayai, mfanyeje, akamlekeza elekeza chai yapikwa vipi, bwana akapika. Akamwambia sasa wewe mke wangu nenda kakae kwenye meza. Ah, mwache kusema, nenda kakae kwenye meza, mimi ninaweka nadhiri nikija nikusali. Leo siku ni yangu. Akachukua tray yake akaenda kumwekea mke wake. Akakumbuka kwamba katika sunna ya Mtume kumlisha mke wako, kumlisha kama kulisha kijitoto vile, lisha mke wako. Akamweka mke wake akamlisha, akashiba. Akamchukua mke wake mpaka bedroom. Sasa time imekwisha, wakaswali isha, baba akaingia bedroom. Kuja kuingia bedroom, mtoto wa kike ameoga, akaenda akakimbilia kiji handbag chake au katika ile dressing table yake, akawa atoa makrim na malotion. Akamwambia don't touch anything, sitaki kusikia leo umegusa. Nilikuwa nikimisi jasho lako, nataka kusikia jasho lako tu mpaka asubuhi. Romance zikifanywa namna hiyo hawatoki watoto wa kike majumbani, sheikh. Akamgandama mke wake, akamwambia leo umechoka, hatufanyi chochote, nataka utoke na jasho, natamani kusikia jasho lako. Kwa hivyo ndugu zangu, watoto wangu, mimi nimekuja full equipped, nimejiarm vizuri, lakini wakati haututoshi. Kwa hivi kwa leo mimi nasimama hapa bedroom ya Mtume, tuisimamishe hapa, tujibu maswali yenu. Inshallah tukibarikiwa na wakati mwingine tutakutana tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In fact tuliozungumza ni kidogo kuliko yaliyobakia. Kwa hivi tutaonana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Inshallah mwakani utaimaliza.
Inshallah. Inshallah.
Inshallah kuna maswali kadhaa au mengi na wakati ni mdogo, yale ambayo yatajibiwa inshallah itakuwa ni hivyo. Lakini ya kwanza ni comment. Wanasema au anasema mwenye kuuliza, sisi pia tungependa kuhudhuria Jumamosi inayokuja kwa sababu madada zetu wameruhusiwa leo.
Naam. Naam.
Unaonaje?
Ikiwa muhadhiri mimi sina problem.
Si wewe yani.
Itategemea muhadhiri kama ni mwingine ana hiari yake.
Itakuwa ni ustadha yani.
Kwa hivyo itakuwa ustadha, tafadhalini tupeni nafasi, tuombe ruhusa kwa ustadha, lazima tuheshimu tabia yake. Tutamuomba ustadha ruhusa, akikubali kuzungumza na wanaume, atakubali kuzungumza na wanaume wakiweko, inshallah hatuna objection. Sidhani kama tutakuwa na tabu yoyote.
Haya. Inshallah.
Naam.
Swali la kwanza, Shekhe, Ni ipi hukumu ya wanawake wasiofunga niqab na ilhali kuna aya katika Qur'ani kuhusu niqab?
Naam. Mimi aya kuhusu nikabu siijui. Najua kwamba kuna ikhtilafu kubwa sana mwanamke kuwa uso wake watakiwa kufinikwa au kutofinikwa. Hoja za wanavyuoni huku na huku, tunaweza kusema tuko katikati. Kufunga nikabu, kwa mimi ninavyoamini, kwa kiasi nilivyosoma yote mawili, kufunga nikabu si wajibu, ni jambo, ni desturi iliyopatikana. Waarabu walikuwa wakifunga na wengine wakawa wafunge wenyewe, lakini kwa hoja za Kiislamu ambazo tumekwenda kuziangalia zote mbili, kufunga niqab haijakuwa ni wajibu kwa mtoto wa kike. Kwanza nataka kuwafahamisha kitu kimoja. Haya mambo mengine Kiislamu yataka tuyajue. Tuna hii niqabu, pamoja na kwamba kuna buibui na niqabu na maabaya na nini, lakini tunataka tuwe na mpango maalum. Mwanamke aliyeolewa kujifunga kwake kwatakiwa kuwe tofauti. Mwanamke ambaye tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watoto wa kike wetu ambao hawajaolewa tujaribu kuona kwamba wajitokeza kwa njia za kisharia, wajitokeza. Hata nakumbuka katika hadithi yenyewe nitaileta nafsi yake kwamba wapambwe pambe watoto wa kike ambao hawajaolewa kiasi waweze kuonekana, lakini katika atmosphere za Kiislamu, si kuwatoa kwamba basi wawe la kwa namna fulani, tuwe na alama kwamba huyu hajaolewa, huyu yuko hivi. Nafikiri hata rafiki yangu mmoja siku moja alikuwa ninafuatana na binti zangu, alinilaumu, shekhe, nyinyi mashekhe mwatulazimisha sisi hivi, lakini sikupata nafasi ya kumjibu kwa makini kwamba kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wa kike ambao hawajaolewa, kuna mafunzo ya Kiislamu kwamba watoto wa kike ambao hawajaolewa kuna uhafifu kidogo ya uvaaji wao kuliko wale ambao wameolewa, na hao ambao wameolewa kuna mipaka yao. Lakini jambo la niqab tukilijibu moja kwa moja, mimi wanavyuoni wengine watawaambia kwamba pengine ni lazima, kwa sababu zile hoja za huku na huku wamepambana wanavyuoni. Kwangu mimi imekuwa ni kama si wajibu. Naam.
Tafadhali gusia hii tabia ya kutahiri wanawake, maana wakifanyiwa mapenzi hawahisi chochote, kama wanavyosema baridi kabisa.
Naam, naam, naam.
Wataridhishwa vipi kimwili?
Watoto wa kike waliotahiriwa kwa namna tusikiavyo wamedhulumiwa, wamedhulumiwa na watadhulumu, kwa sababu wamekwenda in fact yaitwa kukeketa siku hizi, zile valvu zote ambazo ndizo zingeleta wajua za kuona jilori jitrela latoka hapa mpaka kule, lakini ikikosa plagi moja, watu wa magari watatuambia. Na mwili wa mwanadamu ni hivyo hivyo. Kuna vitu, mwili mzuri, mtoto wa kike mzuri, amepambika vizuri, lakini mkienda mkivikata vitu vyake, ati sababu ni kwamba wale watoto wasiwe na nyege. Ya kuhusu nini wewe? Watakuwa tunasikizana vizuri, itafanya nyumba yake ije iwe ina upungufu. Wamuona mtoto wa kike mzuri yuko nyumbani, lakini mumewe yuangalia kila pahali, hata paka mke anayepita amwangalia vizuri. Kwa sababu ya nini? Amekatiwa valve huku nyumbani hakuna, ni jigari mpaka lisukumwe hivi ndio lishike moto, halina plug za kupaint nini, zile zote zimekuwa out of service. Kwa hivi Mtume alikuja, hatuna sisi Kiislamu kutahiri watoto wa kike. Hizi ni mila wenyewe wamezishika waliozishika. Mtume alikuja yakuta mambo haya, wanawake wa Kiarabu watahiriwa. Mtume akamwendea yule bibi anayekata, amwambia ikiwa kama itakuwa ni lazima, basi kile kidude cha mwisho kidogo tu kuondoa ada, kusema kwamba wamkeketa mtoto wa kike kwa sababu asiwe na hamu ya kutaka mume. Sasa ataishi vipi huyu? Ehe, na hamu ya mume kumtaka yeye.
Kwa hivyo majumba kama hayo mengi, watoto wa kike wateseka, wataka kuwafanyia waume zao mapenzi, valves silaha hawana, akiingia aumia kwa sababu amejeruhiwa mitaa ambayo ingekuwa leo ikiguswa badala ya kuwa ni chaja ikaripuka, ikiguswa yuwafa. Kwa sababu ya Allah, ya Allah, hivi hivi akunje uso mpaka sasa mwanamume mara mbili tatu namna, bala hii nitoka wapi hii? Basi kaa upike chai. Hivyo ndio hivyo.
Je, ni katika sunna kukomboa holi wakati wa harusi na wanawake kudansi dance ngoma za taarabu, Kiarabu, rege na kadhalika?
Ikiwa watoto wa kike kukomboa holi, ikiwa hatuna nafasi tunataka kukaribisha wageni wetu, harusi ataka kuhudhuriwa, there's no problem. Ikiwa watoto wa kike wataka kucheza ngoma wao wenyewe peke yao, wapige wenyewe magitaa, wafanyeje, waimbe wenyewe, there's no shida. Tabu kusikuwe na interference ya waume na wanawake katika hall pamoja. Yale mambo si tukichukua holi tutaichukua holi ni maasia. Siku hiyo ndio mtoto wa kike yule bi harusi atakuja wazi, ashikwe mbele za watu, watu wapigana kisi hadharani, na unaambia ndio tunaambia tupigane kisi, lakini si hadharani. Vitu vile vile tutapata madhambi. Lakini ikiwa hall itachukuliwa watoto wa kike peke yao na watoto wa kiume watakuwa na hall yao, Uislamu hauna tabu katika hilo. Hata kama watacheza ngoma, wacheze ngoma zao watoto wa kike wenyewe, waimbe wenyewe, wafanyiane wenyewe, there's no problem. Matusi matusi yale, of course Muislamu anatakiwa aseme maneno mazuri, hatakiwi Muislamu kuja kuripuka ripuka na maneno ya kuripuana ripuana. Ikiwa maneno ya makini makini, there's no shida. Naam.
Tuelezee kidogo juu ya mambo ya kufanya usiku wa kwanza wa kufunga nikaha.
Ni darasa ndefu sana, yataka ipangwe siku maalumu. Kuna siku yaumu dakhla, siku ile ya kuingia ya kwanza. Ni si darasa ya kusema hivi, tunataka tuanze mwanzo. Na mwenyewe Mtume tuna design ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu naye alikuwa nazo hizi siku za dakhla. Hadithi zake si chini ya 10, siwezi kuifanya kwa mukhtasari. Ipeni time inshallah, msiwe na moto. Iko siku ya siku tutaifanyia darasa yake siku ya kuingia nyumbani. Naam.
Nauliza muulizaji, ikiwa umeoa kwa miaka 5 na huna mtoto, nifanyeje?
Muombe Mwenyezi Mungu kama Zakaria na Ibrahimu walivyofanya, na muone daktari unayemwamini anayehusika, pengine kuna tatizo la kuwa laweza kutatuliwa.
Mambo matatu ni katika ufala. Hadithi hii inapatikana wapi?
Hadithi hii imeenea, lakini katika kitabu kimoja nimekisema ni Tuhfatul Arusain. Kuna kitabu chaitwa Tunda au Pambo la Maharusi Wawili, mke na mume. Imetajwa hadithi hii kwamba mambo matatu ni katika ajiz. Mtume anasema thalathu min al-ajiz, ni ulemavu. Ulemavu ni ufala, ile kuwa kwa hivi iko katika kitabu hicho. Ngoja nikwambie mtaa wake. Thalathatu min al-ajiz ni hadithi ya Imamu Dailami, imetajwa katika Tuhfatul Arusain page 172. You get it there. Biidhnillah. Naam.
Je, kukaa bila kuoa ina hukumu gani katika Uislamu?
Ni makosa, ifai. Kwa nini? Why? Wahepa nini? Mtume asema aliwapata masahaba waliosema, sisi kuoa na tutafanya ibada tu sisi mpaka siku ya kiyama. Sisi tutafanya hivi mpaka tufe. Mtume akawaita, kwa nini mimi mtume wa Mungu naoa, nyie muoe kwa nini? Basi nawaambia kuoa ni katika tabia zangu, kuoa ni katika mwendo wetu wa Uislamu, ambaye ataacha si katika mimi. Kwa hivyo huenda kuoa kukakutoa katika Uislamu, kutoa kukakutoa. Mtume aliwaambia masahaba, wacha sisi. Mtume aliwaambia masahaba kuoa ni katika mwendo wangu. Ikiwa umeniamini mimi kama Muhammadu Rasulullah, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah. Mtume anakuja kutuiwa. Ikiwa wewe mtii Mwenyezi Mungu na mtume, man ataa rasula faqad ataa Allah. Ikiwa mtii Mwenyezi Mungu na mtume, huna sababu za kutoa. Na yule sahaba, yule kijana alipambana na mtume akamuuliza, wewe hujaoa kwa nini? Akawa hana sababu za kimsingi, alimwambia wewe shetani. Kwa hivyo kama unataka kuwa hapo, sipabaya.
Anasema ustadhi, Je, inajuzu kupiga ponyeto?
Ponyeto nini tena?
Ponyeto yani kupiga msagadawa, yani mkono, masturbation ikiwa hujaoa na pengine ile shahwa ni juu sana, haifai.
Masturbation ni haram, haifai, haifai, sio dawa. No, hakuna kufanya masturbation. Wamezoea zoea vijana, utamwona na sabuni maalumu, haifai. Mwenyezi Mungu ametuambia hapa katika aya tuliyoisoma, waman ibtagha ghaira dhalik faulaika humul adun, wenye kutaka kumaliza starehe zao za kiume bila kupitia wake wa halali, hawa watafuta vita, maadui wa afya zao, maadui wa maadili, maadui ya ukosefu wa haya. Shekhe, jitu zima uende ukajikohoze na nini, uangalie nyuma. Kwa nini shekhe? Stahimili kidogo, ikiwa mambo bado Mwenyezi Mungu atakupa. Sasa vijana wengi waliozoea mambo yale ya sabuni, ana sabuni zake mwenyewe maalumu azijuazo kwamba zateleza vyema. Vijana wakizoea mambo yale huja wakapata udhaifu mwingi sana wakati wanapokuja wao. Tabia ile, mkono una tabia ya joto lake na kuithakilisha ile mishipa. Mwenyewe Mwenyezi Mungu amekiumba kijungu kile, amekipa na telezi zake kwa kiasi cha inavyofaa. Sasa wewe kutia artificial telezi inakuletea shida. Tumepata malalamiko si madogo, na katika vitabu vya hata nchi za nje ambavyo vimetufikia, vijana waliopata problem baada ya kuoa hawawi watendaji kazi vizuri katika jambo lile, kwa sababu ashazoea vituko vingine. Kwa hivi hata kiafia si jambo zuri kulizoea kupiga piga ile. Wacha Mwenyezi Mungu akuoteshe kama mjaa sana. Mwenyezi Mungu mwenyewe warehemu watu kwa kuwaotesha na nini. Kwa hivyo almuhimu ni kuoa shekhe. Haya mambo ya sijasettle haya yataka shekhe mtafuta darasa yake siku moja. Vijana wengi hapa ni hawajasettle, lakini ana girlfriend wa mtaani, ana girlfriend mjini, ana girlfriend chuoni, ana girlfriend home, ana girlfriend. Hivi vitu vya sijasettle hivi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amevihofisha sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atawapa tawfiki tuoe. Naam.
Mbali na mke wako, ni nani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mkono wa kiume umemiliki?
Naam, bismillah.
Yani
Hii ni mambo ya mapema, siku hizi hatuna mambo haya, huletwa na vita vya jihadi. Katika vita vya jihadi tunateka nyara au tunawamiliki wale tuliowashinda. Kwa hivi wanawake wale wanaruhusiwa kwa misingi ya kisheria kuweza kuwaingilia sisi kwa namna ya fulani ya kinidhamu za Kiislamu. Hakuna hawa kina bibi hivi sasa, hatuna hivyo. Taka vita vya jihadi, hatujapigana jihadi. Kwa hiyo usije ukaniambia shekhe, kule kwetu kuna vijitaataa vyetu ati tuna wajakazi tunawatuma watu, mbapatapi wale watumwa wale? Zafanywa jeuri hizi haswa sisi pwani tuna wanawake fulani ni watumwa wa watu. Kwa vita gani tulivyopigana tumbapatapi? Ni zina ile, ni mambo ya machafu ya. Kwa hivi hukumu hii ya watu walio